Tuanze moja kwa moja kwa sababu tunajua mitandao yetu ilivyokuwa ya tabu. Suala la mwanzo kabisa hapo nadhani kwamba ni kupata picha ya jumla ili tu kujitayarisha kwa ajili ya yaliyomo ndani yake. Tupatie picha ya jumla ya suala hili ambalo tunalizungumza hapa, suala la ukodishaji wa visiwa Zanzibar. Likoje, lipo katika hatua gani mpaka hivi sasa, na kipi ni kipi ambacho wananchi wangepaswa kujua kutoka upande wa serikali?
Sawa, asante sana, na kwanza nianze kwa kutanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika katika forum hii na kuweza kujadili masuala yetu muhimu ya msingi ambayo yanahusiana na maslahi mapana ya taifa letu. Lakini pili ni washukuru waandaaji wa hii forum kwa kunipa mwaliko. Niseme tu kwamba nimefarijika sana kupata nafasi hii. Nikienda moja kwa moja katika mada yetu, kimsingi serikali ya awamu ya nane imefanya maamuzi ya maksudi ya kuanza taratibu za ukodishaji wa visiwa vyake kwa ajili ya kutanua wigo wa utalii, lakini vile vile kama sehemu ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Tunafahamu Zanzibar tuna zaidi ya visiwa 56 vidogo vidogo. Kwa hiyo serikali ya awamu ya nane kupitia uongozi wake mahiri sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ikachukua hatua za makusudi sasa kuweza kutafuta wawekezaji katika visiwa hivyo ili kuweza kuvitumia, kwamba wenzetu ambao wanatuzunguka wao pia wanatumia visiwa vyao vidogo vidogo kama sehemu ya kutanua wigo wao wa utalii. Kwa hiyo na Zanzibar tumeona kwamba ni muda mwafaka sasa kuweza kuchukua hatua hiyo ili nasi tuweze kuwa ni kutoa, kuweza kutoa ushindani mkubwa zaidi. Kama tunavyofahamu sekta ya utalii ni sekta ambayo ina ushindani mkubwa sana na inatakiwa ujipange vizuri kweli kweli ili na wewe uweze kuvutia wawekezaji wale ambao tunawaita high end tourist kuja katika nchi yako. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba hatu operate kwenye vacuum, kwamba tuna ushindani mkubwa na majirani zetu, ndio maana tumeona kwamba tuvitoe hivi visiwa kwa maana ya kuvilease ili wawekezaji waje kuwekeza na hatimaye tuweze kunufaika kama nchi kwa kutanua wigo wetu wa utalii, lakini vile vile kwa kuongeza kipato cha nchi yetu. Sasa visiwa hivi haikuwa ni ya mwanzo katika kufanya tathmini ya utoaji wa hivi visiwa. Kuna task force ambazo zilishawahi kuundwa hapo nyuma, kamati mbalimbali zilishawahi kuundwa hapo nyuma na walikuja na taarifa very comprehensive ya kuishali juu ya hatua ambazo inaweza kuchukua katika kuvikodisha hivi visiwa, na ni bahati mbaya sana kwamba katika utekelezaji kidogo kukaa kumelegalega, lakini serikali ya awamu ya nane inaendeleza kile ambacho tayari kilikuwa kimeshashauriwa kutoka kwenye awamu ambazo zimepita, na tuna mifano mizuri ya visiwa ambavyo tayari tumeshavikodisha ama vilikuwa vimeshakodishwa hapo nyuma, lakini serikali, kwa wale ambao wanafahamu masuala ya mazingira na masuala ya utalii wa kwenye visiwa, wanafahamu ile value ambayo ipo katika kisiwa. Ni kitendo ambacho sio unprecedented kwa sababu tayari mchakato huu ulishaanza tangu serikali ya awamu ya saba na studies mbalimbali zilishakuwa commissioned, majadiliano yalifanyika katika ngazi mbalimbali, iliundwa timu ya wataalamu kutoka kwenye mawizara kwa maana ya makatibu wakuu, alafu ikaundwa na timu ya uongozi ambayo ilikuwa inaongozwa na baadhi ya mawaziri na maamuzi yalipita kwenye cabinet. Lakini bahati mbaya sana wakati timu hiyo inawasilisha maoni na mapendekezo yake, hapakuchukuliwa tena maamuzi sasa ya utekelezaji. Kwa hiyo lakini hata hivyo, kama ambavyo tunafahamu tuna baadhi ya visiwa ambavyo hapo nyuma tayari vilikuwa vimeshaanza kukodishwa, Changuu, Bawe, Chapwani, kwa maana ya Prison Island. Hivi vyote tayari vilikuwa vimeshakodishwa, na tulipokuja sasa kufanya tathmini ya faida ambayo imepatikana na ya serikali tangu kukodishwa kwa hivi visiwa, tukaja tukagundua kwamba ni kidogo sana ambacho serikali imeweza kunufaika na ukodishwaji wa hivi visiwa vitano ambavyo nimevielezea. Na tunaangalia aspects mbili. Aspect ya kwanza ni aina ya uwekezaji ambao upo pale katika kile kisiwa, na tulipokuja kuona kwamba ule uwekezaji ambao uko pale ulikuwa ni uwekezaji ambao ni wa kienyeji sana, yani hauendani na hadhi na mandhari na siha ya lile eneo lenyewe ambavyo jinsi lilivyo, kwa maana ya kile kisiwa. Lakini vile vile hata katika ulipaji wa lease ya ardhi au lease ya kile kisiwa, tumekuja kuona kwamba kisiwa ambacho labda kilikuwa serikali inapokea lease kubwa ni kisiwa cha Mnemba ambapo tulikuwa tunapata dola 5,000 kwa mwaka, lakini hivi visiwa vingine ilikuwa ni less than dola 2,000 kwa mwaka. Kwa hiyo yale manufaa mapana ambayo tulikuwa tunayoongelea kwamba hivi visiwa vyetu tutanufaika navyo vipi kama wananchi au kama Wazanzibari, tulikuwa hatuyaoni, na ndio maana sasa ikabidi tupitie upya baadhi ya mikataba, na ni kweli baadhi ya mikataba tukaifuta, baadhi ya mikataba tukairenew, lakini kwa conditions sasa kwamba uwekezaji ambao utafanyika pale utakuwa ni uwekezaji ambao una hadhi ya kile kisiwa na mandhari yake. Na wataalamu wote ambao wanafahamu kuhusu setting ya kisiwa, kisiwa peke yake kama kisiwa ukichukua zile features zake kama ni mchanga, coral, samaki, zile coral reefs na vitu vingine kama hivyo, yenyewe ile tayari unaithaminisha ni kitu ambacho kiko kina value au kina thamani kubwa sana. Kwa hiyo hata uwekezaji wake lazima uwe ni uwekezaji ambao unaendana na kile ambacho tayari Mwenyezi Mungu ameshawabariki. Na katika kulifanikisha hilo, ndio maana sasa tukasema kwamba hili zoezi inabidi tulipitie upya. Unajua sekta ya utalii ndio sekta mama ambayo inachangia uchumi au pato la taifa. Zaidi ya asilimia 30 ya GDP ya Zanzibar inategemeana na uchumi. Na serikali ya awamu ya nane ilipokuja ilikuja na ajenda kwamba tunataka utalii ambao utakuwa unanufaisha watu wote, kwa maana sasa ni kutanua ule wigo wa utalii wetu. Lakini na focus nyingine tukasema kwamba lazima tuwe tuna focus katika utalii ambao utakuwa ni utalii wa high end. High end low volume tourism. Ni aina gani, ni hatua gani ambazo tunazichukua kuweza kufikia hatua hiyo? Tukaona kwamba tuanzie sasa katika visiwa vyetu, tuangalie models za wenzetu akina Mauritius, akina Seychelles, akina hawa nani Maldives, wao wame leverage vipi visiwa vyao kwa ajili ya kuattract high end investment, lakini high end tourist. Kwa vile hivi visiwa tunavyo, basi tu vimarket na tuhakikishe kwamba tuna invite investors ambao kweli wanao uwezo wa kuweka high end, high value exclusive properties ambazo mtalii hata ukija ukimwambia kwamba per night unatakiwa ulipe dola 30,000, basi anakuwa haoni tabu. Kwa hiyo ni mchakato ambao umelenga kwa kuangalia maslahi mapana ya taifa, lakini umelenga kwa kuangalia dhamira ya serikali ya kutanua wigo wa utalii, badala ya kuangalia volume tuangalie quality ya watalii ambao wanakuja, lakini umelenga pia kwa kuimarket zaidi Zanzibar, kwamba unapokuja Zanzibar sio lazima uende Matemwe, Paje au Nungwi na maeneo kama hayo, lakini kuna visiwa vidogo vidogo ambavyo unaweza kwenda ukakaa ukatalii exclusive, ukakaa na familia bila ya kubugudhiwa, lakini ukapata huduma ambayo ni 6 star, 7 star, 7 star service. Ili kuweza kufanya hili sasa, ikaundwa timu ya wataalamu ambayo iliongozwa na mamlaka ya uwekezaji yenyewe ZIPA kwa ajili ya kuanza kufanya tathmini sasa ya kila kisiwa kuangalia mandhari yake, kuangalia features zake ambazo zipo pale, ili kuweza kupata wawekezaji ambao wataweza kuendana na mandhari ya kile kisiwa. Kwa hiyo ikatolewa tangazo, ikawa kulikuwa kuna tangazo la ndani, lakini vile vile tukatoa tangazo kutoka kwenye vyombo vya habari vya kimataifa na outlets mbalimbali za kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni global announcement ya expression of interest kwa ajili ya kupata wawekezaji ambao wana nia ya kuwekeza katika visiwa vyetu. Na lile tangazo lilikaa takriban mwezi mzima ili kuweza kutoa nafasi kwa wawekezaji kuweza kuapply. Na tunashukuru kwamba katika hatua ya mwanzo tulivitangaza visiwa 10 na mwamko ulikuwa ni mkubwa sana kiasi cha kwamba ikafikia hatua tukaombwa kwamba tuongeze muda wa kupokea zile applications kwa sababu applications zilikuwa nyingi na wadau wengi wakawa wanaibuka siku hadi siku. Kwa hiyo tukaongeza mwezi mwingine mmoja ili kutoa nafasi kwa wadau wengine ambao walikuwa na nia ya kuwekeza waje kuomba na hatimaye kuweza kuwekeza. Sasa hiyo ilikuwa ni hatua ya mwanzo, lakini hatua ya pili sasa ilikuwa ni kukaa na kuchanganua kila mwekezaji, kuona ile concept yake, dhana yake ambayo anakuja nayo ya uwekezaji, na tuka categorize kwamba okay, wewe katika kisiwa labda mwekezaji ameomba kisiwa cha Bawe. Bawe kuna features hizi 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 na hizi. Je, huyu mwekezaji ambaye ameomba au hawa wawekezaji ambao wameomba wana uwezo wa kufanya uwekezaji huo? Je, wanayo historia ya kutunza mazingira? Kwa sababu pia lazima tuzingatie kwamba hivi visiwa viko sensitive kwa maana ya ikolojia ambayo iko pale. Kwa hiyo ilikuwa lazima unapompata mwekezaji awe ni mwekezaji ambaye ana uwezo kwanza wa kuwekeza, lakini vile vile ana uwezo wa kufanya uhifadhi wa mazingira, kwamba tumewaweka katika rankings mbalimbali, tumewapa grades kwamba wewe ni A, wewe ni B, wewe ni C, na hivyo zilikuwa determined kutokana na aina ya concept ambayo amekuja nayo, mtaji ambao amekuja nao, lakini vile vile uwezo wake wa masuala ya uhifadhi wa mazingira. Hivyo ndo vigezo vikubwa vitatu ambavyo tumeviangalia kwa ajili ya kutoa zile rankings. Lakini kikubwa hasa kilikuwa ni hili swala la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tunafahamu kwamba mazingira ya kisiwa ni mazingira ambayo yana ekolojia iko sensitive sana kutokana na vitu ambavyo viko pale kama ni matumbawe, samaki, aina mbalimbali ya samaki, mchanga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa lazima tujiridhishe kweli kweli kuona kwamba huyu mtu kama anayo background ya kuweza kufanya uhifadhi wa mazingira. Na watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba labda pengine huu mchakato haukuwa ni wa wazi au umefanyika kisirisiri sana, lakini kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia naweza kusema kwamba huu mchakato ulikuwa ni wa wazi sana na umefata taratibu zote kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu za nchi. Na kama ambavyo nimesema, tenda ambayo ilitoka ilikuwa ni international announcement ambayo ilikaa katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kwa zaidi ya miezi miwili, na tuli extend mpaka deadline ili kuweza kuhakikisha kwamba wadau wote ambao walikuwa na dhamira ya kushiriki basi wanapata kushiriki. Katika miongoni mwa requirements ambazo tuliwaambia wale wawekezaji wetu kwamba kwa sababu ya kisiwa tukasema kwamba lazima kabla hujawa awarded, yani ukishakuwa awarded kile kisiwa utupatie kitu kinaitwa lease acquisition cost, ama kwa lugha ya Kiswahili wanaita mahari, ili tuonyeshe kwanza ile commitment yako ya ukweli kama kweli unao uwezo wa kuwekeza katika kile kisiwa, basi utangulize kwanza fedha ama hii lease acquisition cost Ambayo itaipa assurance serikali juu ya uwezo wako, lakini itaipa assurance serikali juu ya commitment yako ya kutaka kuwekeza katika kile kisiwa. Na hili lilipokelewa vizuri na limeratibiwa vizuri, na mpaka tunakamilisha hatua ya mwanzo ya utoaji wa visiwa vile 10 vya mwanzo, tulipata zaidi ya dola milioni 15 katika upfront kama lease acquisition cost, ambapo wastani kwa kila kisiwa ile LAC ilikuwa ni dola milioni 1.5, lakini kuna wadau wengine walilipa mpaka dola milioni 3, na hii tofauti inakuja kutokana na mandhari ya kile kisiwa na zile features ambazo zipo katika kisiwa husika. Lakini baadaye tukasema pia kwamba tuangalie na lease yenyewe sasa ya mwaka ambayo unapaswa kulipa. Nilitolea mfano katika visiwa vyetu hivi ambavyo tulikuwa tumeshaanza kuvikodisha akina Mnemba na Bawe na Changuu, serikali ilikuwa inapata pungufu less than $2,000 kwa mwaka, lakini sasa tukasema tu revise kwamba angalau basi minimum kutokana na features ambazo zipo katika kisiwa isipungue dola 150,000 kwa mwaka, na hiyo pia wawekezaji wetu wameridhia. Sasa tukija katika capital, kiasi cha fedha ambacho kinawekwa katika uwekezaji kwenye hivi visiwa, na tukumbuke kwamba sisi target yetu ilikuwa ni high end. Kwa hiyo kiasi cha capital ambacho kinawekwa katika hiki kisiwa ni wastani wa dola milioni 60. Kwa hiyo ile investment capital kwa ujumla katika kila kisiwa haipungui dola milioni 60. Ukiangalia sasa hivi kwa mfano kisiwa cha Bawe, kisiwa cha Changuu, visiwa vyote vitatu hivyo vinazidi dola milioni 80. Sasa aspect nyingine ni mahusiano baina ya mwekezaji na wananchi ambao wapo katika visiwa tayari ama wananchi ambao wanafanya shughuli zao katika visiwa ikiwemo masuala ya uvuvi pamoja na kilimo. Kwa upande wa swala hilo, serikali imeweka utaratibu mzuri ambao tunaendelea nao kwa sababu hili ni zoezi ambalo ni endelevu, na hilo ni kuwashirikisha sasa wenzetu wa tawala za mikoa, local government. Na binafsi nilifanya vikao mbalimbali na wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya, kwanza kuwajengea wao wenyewe uelewa wa dhamira ya serikali, lakini vile vile tukaunda na timu ambayo inafanya hii kazi kwa karibu sana na wenzetu wa local government kuhakikisha kwamba inashuka kwa wananchi kukusanya maoni yao, lakini vile vile kuweza kujua hali halisi ya mazingira ya pale yakoje, kwa maana ya kupata ile tathmini au picha halisi kwamba je, wananchi wameipokea vipi swala hili. Kwa hiyo sehemu nyingi ambazo tumeenda, ukiachilia mbali kisiwa cha Tumbatu, imekuwa ni very positive. Wananchi wanasema sawa, tunaelewa, tunakubali, lakini na sisi tuna matakwa yetu, tuna A, B and C. Kuna wengine ambao wanasema kwamba sisi tuna program hapa za uhifadhi, lakini tunakosa dhana za kufanya labda doria. Kwa hiyo tutamtarajia mwekezaji atuwekee boti, atuchangie mafuta, awalipie ma rangers wetu na vitu vingine kama hivyo. Kuna wengine wanasema kwamba sisi tuna shughuli labda za mwani au za pweza, tunahitaji dhana, tunahitaji elimu na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi vyote vinakuwa ni vitu ambavyo viko binded kwenye contract baada ya serikali kwamba imeshafanya ile kazi ya kukusanya maoni. Kwa hiyo tuna taarifa nyingi sana ambazo tumezipokea kupitia hizi stakeholders meeting, na tunahakikisha kwamba tunatekeleza ile aspect ya corporate social responsibility kwamba inabaki pale pale, lakini corporate social responsibility ya uwekezaji katika visiwa ina base zaidi katika economic empowerment. Maana tumezoea kuona kwamba CSR labda ni kuchimba visima na kujenga mashule, lakini CSR katika visiwa kwa sababu tayari tuna aspect ya shughuli za kiuchumi ambazo zinaendelea kwa wananchi, Kwa hiyo kikubwa kinachoangaliwa ni kuona namna gani yule mwekezaji anaweza kuwa sehemu ya shughuli za uchumi za wanajamii ambao wanaishi pale, kwa maana ya kuendelea kuwajengea uwezo, lakini vile vile kuwasaidia katika zana ambazo wanazihitaji na hata kuwa ni wanunuzi sasa wa zile bidhaa ambazo wananchi wanazizalisha. Kwa hayo ni mambo ambayo tunayafunganisha katika mkataba, na Mwenyezi Mungu akijalia, wakati tupokuwa tunaendelea sasa katika uwekezaji wenyewe na hatimaye hii miradi ikasimama, basi ni wajibu wetu kama serikali kuhakikisha kwamba wawekezaji hawa sasa wanatekeleza yale makubaliano yao ambao wamekuwa nayo na wanajamii hao. Hapa aspect ambayo imebaki kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakusanya hayo maoni vizuri na yanakuwa documented vizuri, lakini vile vile kuja kuwa hold accountable wawekezaji wetu kwamba kweli wanaweza kwamba wanasimamia yale makubaliano ambayo wamekuwa nayo na wananchi wetu. Na niseme tu kwamba mpaka sasa hivi kwa hatua ya namna ambavyo tunaenda nalo hili jambo, tunaenda nalo vizuri sana. Isipokuwa tu nilifanya ziara kidogo kule kisiwa cha Tumbatu kwa ajili hiyo hiyo kama ni sehemu tu ya kwenda kukusanya maoni na kusikiliza wananchi. Na Tumbatu kidogo kumekuwa kuna challenge, na nafikiri wengi ambao pengine wamekuwa wakifuatilia habari wameona msimamo ambao wananchi wa kule wamekuwa nao juu ya uwekezaji katika kisiwa kile cha Popo. Na bila shaka sisi kama serikali wajibu wetu ni kusikiliza na kuwafanyia kazi maoni. Wanatumbatu wameeleza kwamba sisi katika swala la uwekezaji kwenye aspect ya utalii bado hatujawa tayari, lakini uwekezaji mwingine wowote tuko tayari kuupokea, na sisi kama serikali tumepokea kwa sababu wizara yetu ni ya uwekezaji. Kwa hiyo kama aspect ya utalii wanaona kwamba bado hawako tayari nayo, basi sisi tutakaa nao pamoja kuangalia labda ni uwekezaji gani mwingine ambao wangehisi unafaa kule. Lakini maeneo mengine yote ambayo yamebaki katika hivi visiwa vingine ambavyo tumevitoa katika awamu ya mwanzo, tunaenda vizuri. Awamu ya pili tumeenda vizuri. Kwa hiyo jumla sasa hivi tuna visiwa 19 ambavyo tumevitoa kati ya hivyo 56, lakini tumesema kwamba sasa tustopishe kwanza hili zoezi, tuone kwanza utekelezaji katika hivi visiwa ambavyo tayari vimeshapatiwa wawekezaji wenyewe kwa ajili ya kuanza kuvidevelop. Tukishaona mwenendo wake, then pengine tutaangalia sasa kuja kuangalia vile visiwa vingine kama tunaweza tukavitoa, lakini kwa sasa tumelisitisha zoezi kwa hapo, na kama ambavyo nilitangulia kusema hili ni zoezi ambalo ni endelevu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kama serikali kuendelea kujipanga vizuri tu kuhakikisha kwamba kwanza tunawasimamia wawekezaji wetu vizuri, swala la compliance linakuwepo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba jamii zetu ambazo zinazunguka hivi visiwa ama wanaishi katika hivi visiwa wanaendelea kunufaika na uwekezaji huu ambao unakuja. Lakini vile vile swala la uhifadhi wa mazingira nalo linasimamiwa vizuri ili kuhakikisha kwamba tunalinda ile rasilimali yetu kwa vizazi vya sasa, lakini pia na vizazi ambavyo vinakuja. Na mimi naamini kwamba kwa sababu hichi kitu ambacho tunakifanya sio unprecedented, ni tuna mifano mizuri tu ya wenzetu ambao wamefanikiwa katika hii ajenda ya kukodishwa visiwa. Kwa hiyo naamini kwamba tutanufaika endapo tu tuta enforce yale matakwa ambayo tayari tumeyabainisha kimkataba na wawekezaji wetu hawa. Na mimi ningependelea sana pengine tungepata fursa ya kuona zile concept za hawa wadau ambao wameshinda. Mtashangaa kweli kweli kwa aina ya projects ambazo wanataka kuziweka, na kwa kweli inaenda kubadilisha mandhari ya visiwa vyetu kuhusu ule uwekezaji ambao tunaita ni high end, high value tourism. Yaani hii tunaileta Maldives katika visiwa vya Zanzibar.
Kwa hiyo zaidi hapa ni kuomba Mwenyezi Mungu tujalie kwamba tufanikishe azma ambayo tuliokuwa nayo, lakini vile vile kuendelea kupata mashirikiano na wananchi wetu na wawekezaji pamoja na wadau wengine mbalimbali ili kuweza kuona tunafanikiwa katika hili. Azma na malengo yaani nia ambayo ipo au nia ambayo serikali ilikuwa nayo ni safi. Tunachotaka kuona ni nchi yetu kuweza kunufaika na rasilimali zake ilizokuwa nazo, kutanua wigo wa utalii ambao tulikuwa nao, isiwe focus tu katika utalii wa aina moja, lakini vile vile tunajua kuna clientele kubwa huko duniani ambao wao wanatafuta exclusivity tu, wanatafuta maeneo wakajifiche tu kwa miezi miwili wapotee. Kwa hiyo tunajua kwamba ile market ipo. Sasa namna ya kuicapture manake lazima utengeneze hiyo miundombinu ili watu wa aina hiyo waweze kuja. Lakini kupitia ile LAC ambayo tumeipata, ambapo mpaka taarifa za mwisho tunapokea tumeshafikia dola milioni 19. Hizo ndo pesa ambazo tutakuja kuzitumia kusogeza ile miundombinu ya msingi, kwa sababu visiwa hivi havina miundombinu, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna mabarabara. Kwa hiyo tunatarajia pesa ile ile ambayo tumeipata kama LAC ndio hiyo ambayo itaanza kusogeza angalau zile huduma muhimu za msingi, lakini vile vile kuanza kuwasaidia wavuvi wetu ambao wanafanya shughuli zao katika hivi visiwa pamoja na wakulima wetu vile vile, ili wakati tunamsubiri mwekezaji, lakini sisi huku serikali nao tuweze kuianza hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuko vizuri katika jambo hili na tutaendelea kuelimisha wanajamii. Binafsi tayari nimeshapanga media tours mbalimbali ambazo zitakuja kuanzia mwezi wa 7. Nitakuja kuongea na vyombo mbalimbali ikiwemo Star TV, Clouds, TBC kwa ajili ya kuelezea hasa nini hasa dhamira ya serikali wakati inaposema nataka kuvikodisha hivi visiwa vyetu. Kumekuwa kuna mijadala ya moto ndani ya Baraza la Wawakilishi, baadhi ya wajumbe ambao majimbo yao ya visiwa hivi vinawagusa, lakini najua yote yalikuja kwa sababu tu labda pengine information zilikuwa haziwafikii au hawajawa au pengine hawakuwa katika sehemu ya kupokea yale maoni ya wadau. Lakini tumeweza kutuliza lile joto na nashukuru sana wajumbe wenzangu wa Baraza la Wawakilishi wametuelewa sana, na Mheshimiwa Rais mwenyewe vile vile kila anapopata fursa na anaelezea hili jambo. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu ni mwanzo na pengine ni jambo geni kwa wengi, lakini baadaye matokeo yatapokuja kuonekanika basi watu watatuelewa na bila shaka wataendelea kutunga mkono ama wataunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuiona kwamba Zanzibar mpya, Zanzibar yenye neema tupu, tunaweza kuifikia. Na kuifikia kwake maana yake ni kutanua huu wigo wa utalii, kuhakikisha kwamba serikali inanufaika kikamilifu na rasilimali ambazo ilizokuwa nazo kupitia uwekezaji wenyewe ambao utazalisha ajira za kutosha. Ile supply chain yote, entire value chain nayo itanufaika kwa sababu ukiachilia mbali ajira za moja kwa moja ambazo zitapatikana pale, lakini kutakuwa kuna huduma mbalimbali ambazo zitakiwa ziwasilishwe pale. Uzalishaji pengine katika viwanda nao utaongezeka kwa ajili ya kuhudumia haya maeneo. Kwa hiyo tunaamini kwamba impact yake itakuwa ni pana sana kwa uchumi kutokana na shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea katika visiwa hivi. Kubwa ni kama ambavyo nilielezea mwanzo, kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunayalinda na kuyahifadhi ili hivi visiwa viweze kuwanufaisha vizazi vijavyo. Labda kwa ufupi tu niishie hapo.
Asante sana sana kabisa Mheshimiwa Mudrik, Waziri Mudrik, kwa hakika umetupa ufafanuzi mrefu kabisa. Ndio sasa kikao kinaanza. Baada ya kupata ufafanuzi wako, bila shaka ni wakati wa sasa kupata Maoni na maswali kutoka kwa watu ambao wanashiriki katika mjadala huu, na kwa hivyo ukumbi uko wazi, mnakaribishwa.
Naomba nianze kidogo kwa sababu nitatoka muda si mrefu.
Naam.
Okay, Mheshimiwa Mudrik, thank you so much for your presentation. Lakini my concern ni kidogo tu, labda naomba ni pia mawazo, sio kama ni challenge tu, ni mawazo kwamba ukienda Maldives ukitoa Male Airport kuna sea ferries na planes za kwenye maji zile, ambapo kwamba just after ukivuka the terminal one una lead zinachukuliwa zinakupeleka kwenye hivi visiwa binafsi in Maldives. Visiwa binafsi ziko zaidi ya 50. Sasa kwa ushauri wangu au kwa mawazo yako, ningependelea kuona kwamba serikali ya Zanzibar nayo inakuwa na private marina yake kama ile ambayo iko pale Fumba Town Hotel Verde, kwamba at least, yes, at least kwamba kama buku, the one of the most advanced marinas in East Africa ni ile pale Fumba na nyingine iko Diani Beach, ni kwamba mgeni anaweza akachukua boti yote anayotaka pale akaichukua kena mpaka Changuu maarufu Prison Island. Lakini changamoto ya Prison Island ni kwamba ni kwenye the docking bay, kwamba pale boti tunazotumia sisi nyingi wadau wa utalii ni hizi boti za dhow za mbao, lakini tunge modernize, tungeweka bei ambayo hata hizi boti katamaran ambazo zina watu 15, 17 au watu 20 zinaweza zikapaki, hata kama kuna small yachts zinaweza zikapaki kwa karibu, kuliko kufanya yacht paki katikati ya bahari then wale watu wafaulishwe kwa kutumia dhoo. Inaipa ukakasi fulani, wageni wanalalamika kwamba wanapata shida tena kufaulishwa kwenye boti ndogo. Kwa hiyo kuna vitu watafanya private sector, lakini kama serikali ningeshauri tungeweza kufanya hivi, mimi ndo mbinu ingerahisisha zaidi hata kabla ya visiwa binafsi. Lakini ukiangalia sehemu kama kule Fumba, tukipeleka wageni kwa ajili ya Safari Blue, wageni wanatembea kwa kipindi cha low tide, wageni wanatembea muda mrefu sana. Sasa kwenye coral reefs zinawachana chana, saa nyingine miguu wageni, kunakuwa na wale starfish ambao wanawachoma choma wageni, kwa hiyo malalamiko pia yanakuwa mengi. Kwa hiyo Safari Blue is one of the best selling tours in Zanzibar. Hamna mgeni anakuja Zanzibar afanye Safari Blue. Kwa hiyo kwa muda mrefu tumelalamika kwa kamishna ya utalii na ZIPA kwamba tujengewe a bay, a marina, kwamba wageni wakishuka chini tu pale Fumba waweze kuwa na docking bay ambapo wataingia kwenye boti na very smooth way kuliko wageni watembee na nguo zao, mwingine ana nguo zao binoculars, sasa simu aweke kwa atembee mpaka katikati ya maji because maji yanakuwa upwa na kupoa kwa maji. Nadhani hilo unalitambua mheshimiwa. Na swali la mwisho kabla hujali address, nilimuuliza kaka yangu Mohamed ni kwamba ishu ya mabadiliko ya tabia ya nchi na it's something that ina rise sana, lakini nadhani nilisubmit mapendekezo yangu kwa Mheshimiwa Aboud Jumbe kwenye Wizara ya Uchumi wa Bluu jinsi ya kusafeguard hizi marine zetu. Kina cha maji kinaongezeka kila siku. Sasa hivi bahari ya Hindi ni 4.5, miaka 10 iliyopita ilikuwa ni 2.2 the sea level. Sasa inavyozidi kupanda inahatarisha hata zile species na vitu vyote ambavyo viko kwenye marine life. Na unajua visiwa vya Zanzibar, visiwa vya ukanda wa bahari ya Hindi, they are unique just because of their species and the coral reefs. Sasa maji yakiwa ya uvuguvugu sana inaleta coral erosion, ile shelf ya juu ya coral inamomonyoka, na ikimomonyoka hizi coral reefs zitapotea, na coral reefs ni nyenzo kubwa sana kwa ajili ya marine life. Kwa hiyo mapendekezo yangu ni kwamba tunauza hivi visiwa, lakini ningetamani sana 10% of what is got there isiingizwe kwenye matumizi kama recurrent expenditure, itumike kwenye kulinda, kusafeguard na kutoa elimu kuhusu haya mazingira. Nimefika kule Timbuktu, wananchi wengi sana wanaharibu mazingira because wanatumia indigenous ways ya kupata moto, wanakata miti mingi kwenye kile kisiwa kiko hatarini sana kuharibikiwa, na hata wawekezaji wakija, marine life kubwa sana imeshaharibikiwa kule Timbuktu. Lakini tukiona Chumbe na Doe na vile visiwa vingine vya kule Pemba vina marine life na uoto wa asili wao ni mkubwa zaidi. Prison Island ambao Changuu wameweza kumaintain the same as Mnemba because hizi zilichukuliwa na watu private wakawa wanafanya sustainability. Lakini ningependa kushauri kwamba tukiwakabidhi visiwa hawa wawekezaji Tusiombe tu plan ya what they are going to invest, tuombe pia ni plan of how they are going to preserve the environment. Wawekezaji wao wanaangalia return of investment miaka 10, 15 anakuwa sharudisha, lakini 30 years from now tungetamani watoto wetu, wajukuu zetu waweze kunufaika na hizi rasilimali zetu. Asante mheshimiwa.
Naam, asante Bwana Ibrahim kwa mchango wako na bila shaka na concern yako. Naona Bwana Mudrik, Mheshimiwa Waziri, una la kusema alichokizungumza Bwana Ibrahim hapo?
Yes. Yeah, kwanza niunge mkono hoja ya Bwana Ibrahim kuhusu umuhimu wa kuingiza at least 10%, 2% ya hii pesa isiende kwenye recurrent bali iende katika swala zima la conservation, na kama ambavyo nilitangulia kueleza katika maelezo yangu awali kwamba baadhi ya hivi visiwa vipo katika hizi protected areas ama ni conservation areas. Kwa mfano Mnemba kule ni Menai Bay na kuna Tumka ya Tumbatu ile na huku Misali. Kwa hiyo haya maeneo ni ambayo tayari ni hifadhi yanajulikana, lakini yamekuwa na changamoto kwa sababu ya ufinyu wa kibajeti, nyenzo duni, elimu ndogo kwa wale rangers. Kwa hiyo katika hii mikataba ambayo tunaingia nao wawekezaji hawa, na ndio maana tumesema kwamba lazima awe ni mwekezaji ambaye ana historia ya kufanya shughuli za uhifadhi, sustainable practices na conservation, na hilo ni jambo muhimu sana kwa ustawi wa haya maeneo. Lakini pia kwenye hoja yake ya kuwa na ferries na top end marinas, nakubaliana naye, ni sehemu ya infrastructure ambayo kwa kweli inatakiwa kwa upande wa serikali iweze kuprovide hizo huduma za msingi, na ni pendekezo zuri ambalo nimelinote na tutahakikisha kwamba tunaliwasilisha katika vyombo vyetu husika ili tuweze kuliconsider. Lakini tuna plani ya kutengeneza waterfront marinas hapa upande wa Bwawani. Kuna hii sehemu ambayo inaitwa ukishatoka hapa Bwawani hapa, tunataka kureclaim lile eneo lile ili kuweza kuweka a modern marina ambayo itakuwa inahudumu katika eneo lile. Lakini hata hii port ya Malindi kama tunavyofahamu, serikali sasa ina mpango wa kuhamia Mwangapwani. Kwa hiyo hata Malindi vile vile itakuwa ni touristic port. Kwa hiyo pale vile vile patakuwa pana marina ambayo itakuwa ni kama staging ground sasa ya kuvifikia visiwa vya Bawe, visiwa vya Changuu, visiwa vya Prison Island na visiwa vingine ambavyo viko pale maeneo ya Stone Town. Kwa hiyo hiyo ni mipango endelevu ya baadaye kwa maana ya long term plans ambazo tulizokuwa nazo, lakini definitely kama ambavyo nilisema mwanzo kwamba value chain ya uwekezaji katika visiwa ni kubwa sana, na aspect nyingine ndo tunaiona kama hii ya inter island transport ambayo nayo kama serikali tutawekeza vizuri, basi itatoa ajira za kutosha, lakini vile vile itatoa fursa kwa kama hata kama ni tunaingia ubia na private investors. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni wazo zuri na linahitajika kwa kweli, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa ufanisi wa watu kuweza kufika katika vile visiwa kwa urahisi. Ni serikali inaweza kucapitalize na ikafanya biashara nzuri tu kwenye hilo.
Asante Waziri. Kabla hapo katika aliyochangia Ibrahim wakati huo kuwepo, alichangia changamoto ya ufisadi na rushwa na akatoa mfano namna ambavyo wanaotoa huduma katika vivutio vya utalii sasa Zanzibar walivyokuwa rahisi sana kuwapa rushwa na kuwapa na kwa hivyo wakapitisha wageni wengi, wakaleta hesabu ndogo serikalini, wasilete kabisa, wasiandike hata pahala pote pale.
Ndio.
Kwa hivyo changamoto ya ufisadi ni kubwa sana katika sekta hii ya uwekezaji wa kigeni katika nchi zetu, si Zanzibar peke yake, lakini na tunajua kwamba Zanzibar nayo pia haina dogo katika jambo hilo, manake tunajua ilipoingia awamu ya nane Dkt. Mwinyi ameeleza mambo mengi ambayo yalikuwa ni ufisadi umetendeka katika serikali. Swali ambalo linaulizwa ni kwamba nyinyi katika awamu ya nane mna kipi, mna dawa ipi ya ufisadi?
Manake ni kama kwamba ufisadi ni sehemu kubwa sana ya utendaji serikalini wa sekta zote za umma, na mambo ya uwekezaji wa kigeni ndo kabisa inakuwa ni kufuru inafanyika ya ufisadi huko. Mna kipi ni tofauti na wenzenu huko nyuma kwamba hatutopigwa huko nyuma?
Yeah. Asante sana. Ni kweli kwamba nchi yetu kidogo katika swala zima la uwajibikaji na ufisadi kidogo imekuwa ni changamoto, lakini kuna hatua mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kuanza kuziweka, lakini na moja kwanza ni kuanza kuhakikisha kwamba hatua ya CAG ama taarifa ya CAG inakuwa ni public. Hapo nyuma haikuwa hivyo. CAG report ilikuwa ni ripoti ambayo for internal consumption, lakini tumeona tangu ameanza Mheshimiwa Rais ameanza na hii tradition mpya kwamba kuhakikisha kwamba CAG taarifa yake inakuwa ni public knowledge, na wale wote ambao pengine wamekutwa sasa kwamba wana makosa ya ufisadi ama ubadhirifu ama wa rasilimali za serikali wanawajibishwa inavyotakiwa. Lakini kama tunavyofahamu, hulka ya binadamu ni kwamba by nature hautosheki. Katika na hatua nyingine, ile hatua ya mwanzo nilielezea kuhusu CAG kwamba sasa taarifa zake zinakuwa ni public na watendaji ambao wanawajibishwa kutokana na taarifa ya CAG.
Na tena
Lakini hatua nyingine muhimu ambayo serikali ya awamu ya 8 imeamua kuchukua ni swala zima la kuweka mifumo sasa ya udhibiti na usimamizi wa fedha za serikali. Na hii ni ajenda mahususi ambayo Mheshimiwa Rais amekuja nayo kuhakikisha kwamba taasisi zote za serikali, mawizara yanaweka mifumo ambayo itakuwa inatoa huduma. Kwa hiyo tumeona alifanya ziara pale ZRB na akachukua hatua ya papo kwa papo kuwajibisha baadhi ya watendaji ambao walikutikana kidogo wamefanya ubadhirifu pale, na bado akawa anasisitiza kwamba sasa lazima serikali tubadilike kwa kuweka mifumo ambayo itakuwa inasimamia udhibiti na usimamizi wa fedha za serikali. Lakini mheshimiwa pia amekuwa ni mkali. Tumeona hatua mbalimbali ambazo amechukua za kutumbua watu ambao hawawajibiki, na hii kidogo imejenga sasa culture ya kwamba wawekezaji, watendaji sasa wanawajibika kwa sababu wanaona kwamba kuna mabadiliko ndani ya serikali, kwamba ukikosea sasa, unapokuwa umethibitika kwamba umefanya ubadhirifu au umechukua rushwa, kwamba hatua zitachukuliwa. Wakati hapo nyuma ilikuwa labda mtu unaweza ukahamishwa kutoka sehemu nyingine, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama ndio ni punishment. Lakini rais huyu ameamua kwamba awe yuko ni mkweli, ni mwazi, lakini vile vile hana muhali inapokuja katika masuala kama hayo. Na hiyo message sasa imeresonate miongoni mwa watendaji, na tumeanza kuona hayo mabadiliko. Bila shaka jambo kama hili sio rahisi kulibadilisha ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili. Kuna wengine bado wanaweza kaa pengine hawajamuelewa Mheshimiwa Rais, au wengine wanaweza kaa bado wanafanya tu kwa makusudi kwa sababu wanahisi kwamba bado wanaweza wakasalimika. Lakini kwa kiasi kikubwa sana ile culture sasa imeanza kubadilika na tunaona hali ya uwajibikaji imeanza kuboreka, na swala la mifumo hili tumeanza sasa masuala haya ya kutumia mashine za EFD. Wenzetu bara wako mbali sana, sisi ndio kwanza tumeanza. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukianza kuijenga hii culture basi udhibiti wa fedha za umma utakuwa ni mzuri na watu wataweza kuwajibika vizuri.
Asante. Kabla sijawakabidhi wenzangu, kuna jambo moja ambalo naomba pia kupata ufafanuzi wako. Umetuambia Bwana Waziri kwamba tayari kuna visiwa 19 vimeshatolewa. Kwa kutolewa huku inamaanisha kwamba tayari mikataba imeshatiwa saini, tayari wawekezaji wameshatoa zile dola milioni 60 za awali investment capital, na tayari kwamba kuna uwezekano wa miradi kuanza, ama sivyo?
Yes, kuna hatua kadhaa ambazo bado zinapaswa kuchukuliwa kwa sababu unajua tumebadilisha formula ya lease. Nilisema mwanzo kwamba lease yetu kidogo hapo nyuma tulikuwa tuna almost ni tumevitoa vile visiwa bure, tunapata dola 2,000, dola 5,000 kwa mwaka. Sasa katika kunegotiate kwenye hii lease kidogo pakaa pana changamoto hapa, lakini sasa hivi tumeshakaa vizuri. Kwa hiyo wale ambao pengine bado walikuwa wako katika zile hatua za majadiliano, sasa hivi watakuwa wameshapatiwa zile lease ambazo tulikuwa tunafanya zile negotiations hapo mwanzo. Kwa hiyo hizi ni zile technicalities tu ndogo ndogo ambazo zimebaki, lakini kwa investment capital, hii ni investment capital ambayo yule mwekezaji ameionyesha katika concept kwamba mimi concept yangu ni hii, hiki ndicho ambacho nataka kukifanya na hiki ndicho kiwango ambacho nataka kukiwekeza. Kile ambacho kimeingia kama cash serikalini ni ile tunaita LAC, lease acquisition cost, ambayo tulimwambia mwekezaji hii inabidi uitangulize kwanza ili uweze kupata hichi kisiwa, lakini vile vile tuone commitment yako ya ukweli uliokuwa nayo. Na hii imefanyika makusudi kwa sababu gani? Sehemu kubwa ya ardhi ambayo ilikusudiwa kuwa ya uwekezaji kwa hapa Zanzibar bado imeshikiliwa na watu ambao tunaita ni speculators, na ni kwa sababu tu mtu anaona kwamba kulipa dola 2,000, 3,000 serikalini wakati nimeshikilia prime area ya beach pengine heka 10, heka 5, sio tatizo mimi nikiendelea kulipa dola 2,000, 3,000 kwa mwaka, kwa sababu ardhi ile ile yeye anaitumia kama collateral kwa ajili ya kuchukua mkopo sehemu nyingine na kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ili sasa kuepusha scenario kama hiyo kwenye visiwa, ndio maana tukasema kwamba hapa inabidi tutangulizie cha kwetu na tutakupa muda fulani ndani ya miezi 6 kama hujaanza kufanya chochote, tunachukua kisiwa chetu na ile LAC inakuwa ni non refundable. Kwa hiyo dhamira ya ile LAC ni hiyo kwamba utuonyeshe commitment yako, na kama usipotekeleza tunachukua kisiwa chetu, lakini na pesa yako tunabaki nayo.
Sasa nataka kujua kidogo, Mheshimiwa Waziri, katika hivi visiwa 19 ambavyo imeshafika angalau hatua hiyo ambayo imeizungumza, kwa maana kuna wawekezaji ambao wamepewa, na pale mwanzo ulituambia kwamba mlifanya uchanganuzi. Kwa hivyo ningependa kujua angalau mifano ya visiwa viwili ambavyo ukasema kampuni fulani au mwekezaji tumempa kisiwa fulani na uzoefu wake ni huu kwa mujibu wa mchanganua, na uzoefu uwezo wake ni huu, na sisi tutafaidika kitu hichi, angalau visiwa viwili vya 19 ambavyo vitaja.
Yeah. Okay, kwa mfano kama kisiwa cha Misali, hiki ni kisiwa ambacho kipo kaskazini Pemba. Mwekezaji amelipa LAC ya dola milioni 2.5 tayari hiyo ameshailipa, lakini investment capital ya mwekezaji huyo ilikuwa ni dola milioni 80, na concept yake yeye huyu mwekezaji ni villa styles zile ambazo tunaziona katika visiwa vya Maldives, kwa maana ya visiwa kwa maana ya kuwa na villas ambazo zina extend ndani ya bahari. Kwa hiyo yeye atakuwa na ana villas ambazo hazizidi 15. Na kwa nini 15? Kama ambavyo nilisema mwanzo kwamba tunachoangalia hapa ni high end, high value. Kwa hiyo sio volume. Hatutaki majengo mengi katika eneo hili au hatutaki matumizi ya concrete katika ujenzi. Tunataka low carbon footprint ambayo focus yake utaweza kutumia as much as possible rasilimali ambazo zinapatikana katika eneo husika. Kwa hiyo villa zake huyu bwana zitakuwa ni 15, ambapo wastani wa kila villa per night ni kama dola 30,000.
Kwa hiyo ndo dhana ambayo tumeenda nayo kwa upande wa Misali.
Na lake ni kampuni gani na ina uzoefu gani?
Lakini
Maana kuna pahala pengine ambapo imewahi kufanya kazi hii.
Ndio. Kwanza kampuni zote ambazo tunazichukua ni kampuni ambazo zina uzoefu wa hii biashara ya uwekezaji katika visiwa, na ni kampuni ambazo tayari zinakuja na background yake katika haya maeneo. Najaribu kutafuta jina la hii kampuni. Sorry. Okay, labda tuendelee na swali jingine.
Hakuna shaka, hakuna shaka. Nashukuru sana Bwana Waziri, na sasa mimi nitaacha ukumbi kwa wengine ambao wataendelea na maswali na michango yao. Bwana Hapison, upo na kuona maiki yako iko wazi, lakini Bwana Usi na Bwana Shoman, nyinyi pia ni moderators, tafadhalini kuweni na udhibiti na umiliki kamili. Hapison, kwako.
Asante sana Mohamed. Kwanza nimefurahi kusikiliza maelezo ya Mheshimiwa Waziri Mudrik katika lile swali langu lililouliza kuhusu uwazi wa mkataba wa ukodishwaji wa visiwa vile kwa wananchi. Hilo amelijibu vizuri kama alivyofanya vile vile, lakini mimi na wasiwasi wangu uko hapa, ikiwa sasa wananchi wameshirikishwa katika hatua mbalimbali na kufikia wananchi wale wengi kupata elimu na katika visiwa vyote ambavyo tayari wameshaingia na wawekezaji kuvikodisha visiwa vile, na kweli kwamba wananchi wameshirikishwa kwa undani sana. Hebu atusaidie kitu kimoja, kwamba tumeona katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali kwamba kuna mwananchi mmoja ambaye katika kutoa maoni yake pia aligusia na hilo la ukodishwaji wa visiwa vya Zanzibar, lakini kabla ya kujibiwa alitekwa na akapigwa vibaya sana, na baadaye akafukuzwa wanachama wa chama chake cha siasa. Sasa aoni kwamba kwa mitazamo yetu ya kawaida kama watu wazima haihusiani na namna ya kutisha watu wasije wakahoji zaidi ukodishwaji wa visiwa hivyo na manufaa yake kwa wananchi? Kama ina mahusiano, hebu atuambie. Lakini baadaye mwananchi yule baada ya kutekwa na kujeruhiwa sana akaingiwa hofu, na jana kaomba radhi, kaomba msamaha kwa yote yale aliyozungumza kwa Mheshimiwa Rais na chama chake. Hii haionyeshi kwamba mtu yule alivyotekwa alitishwa, na hii inawapa hofu watu wengi na wananchi wengi wa Zanzibar wasije wakalihoji jambo hili nao wakafanywa hivyo vile vile, kwamba uwekezaji huu utakuwa na manufaa, na kama ndivyo sasa, waziri, nitakuwa sahihi nikisema maelezo yake yana udanganyifu kwa asilimia kubwa? Asante Mohamed.
Naam, Mheshimiwa Waziri.
Yeah, asante. Nimesikia ndugu mjumbe na maelezo ambayo ameelezea, na kwanza mimi niseme tu kwamba kuhusu tukio hili la mwananchi huyu ambaye aliongea labda kuikosoa serikali na hatimaye akaja kapigwa, kwamba serikali inakemea vikali sana kwa lile tukio ambalo limetokea, na taarifa rasmi ilitolewa kwenye vyombo vya habari, serikali ikionyesha kukemea tukio kama lile, kwamba hatuungi mkono swala kama hilo, na kwamba tunaamini tunaishi katika nchi ambayo mtu anao uhuru wa kuikosoa serikali yake pale ambapo anaona kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo. Lakini niseme tu kwamba kwa yale ambayo yalielezwa na yule mwananchi kwa kiasi kikubwa sana hayakuwa na ukweli ndani yake. Ni vingi ambavyo vilikuwa vimesemwa. Kwa mfano, yeye alisema pale kwamba hivi visiwa vinauzwa. Hapana, hivi visiwa haviuzwi. Au alisema kwamba visiwa hivi vimetolewa kimya kimya. Hapana, visiwa hivi havikutolewa kimya kimya. Tulitoa taarifa katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuexpress interest kwa wadau mbalimbali kuweza kuja. Kwa hiyo ni vingi ambavyo alivizungumza yule mwananchi Vilikuwa ni taarifa ambazo ni potofu, lakini vile vile ni taarifa ambazo zilikuwa ni kama za uchochezi ambazo kwa kweli katika mazingira ya Zanzibar wakati huu ambapo tupo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa sio jambo la kujenga, bali ni jambo la kuleta taharuki na kuchafua hali ya hewa ya nchi yetu, wakati Mheshimiwa Rais anapigania sana ule umoja wetu na kusisitiza amani, amani, amani. Kwa hiyo tumekemea vikali sana, hatuungi mkono kwa wale wote ambao wametenda kitendo kile cha kumjeruhi yule mzee, lakini ni muhimu vile vile kwa kila mmoja wetu tukaangalia zile taarifa kwa usahihi wake, na tunapoongea basi tuwe tunaongea kwa vitu ambavyo kweli vipo na vina ukweli. Hakuna mtu ambaye amezuiliwa kuihoji serikali. Hii ni jambo ambalo sisi kama wawakilishi, kama mawaziri, ni jambo ambalo tunalikaribisha. Yani tunataka watu waihoji serikali, waulize, na sisi tuweze na sisi vile vile tuna wajibu wa kuelimisha jamii, kuelezea hali halisi jinsi ilivyo na kuelezea ule ukweli jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nimondoe hofu ndugu yangu ambaye ameraise hiyo hoja kwamba kwanza Zanzibar ni shwari, Zanzibar kuna amani kabisa na watu wana uhuru wa kuikosoa serikali yao bila ya kuwa na hofu ya kwamba pengine wanaweza sasa wakaja wakatekwa au wakaja wakajeruhiwa. Hiyo haipo katika serikali ya awamu ya nane, ni jambo ambalo halitovumiliwa na upelelezi unaendelea kufanyika kwanza kuhakikisha kwamba wale wote ambao walikuwa wamehusika na lile jambo basi hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao, kwa sababu hatuishi katika nchi ya aina hiyo.
Kuna mtu kauliza swali katika chat la kumuuliza waziri kwamba angetuambia hizi lizi za visiwa ni za muda gani, na mimi mwenyewe swali langu nakuja katika kiasi cha pesa ambacho kimepatikana mpaka sasa ambacho ametuambia ni dola milioni 19.
Ndiyo.
Na ameeleza kwamba kuna miundombinu ambayo inatakiwa katika vile visiwa ikiwemo maji, lakini je, hizi pesa nyingine zilizobakia kuna jambo gani jengine ambalo tayari liko katika mpango la kufanya ili kuonesha kwamba jamani, hiki kiasi chetu cha pesa ambacho tumekipata tunataka kufanya mambo haya ambayo ni physical tayari yanaonekana. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Okay, asante sana ndugu yangu kwa swali zuri nalo. Kwanza kwenye swala la lease period, lease yetu ni miaka 33 ambayo iko ni renewable. Kwa hiyo unapokuwa awarded kile kisiwa, maana yake utakuwa nacho kwa muda wa miaka 33. Lakini kuhusu matumizi ya fedha zile za LAC, kama ambavyo nilielezea mwanzo, mipango ya fedha zile ni kwenda kuweka ile miundombinu ya msingi ambalo bado ni jukumu la serikali kuweza kuhakikisha kwamba ile miundombinu ya msingi inasogea katika vile visiwa. Lakini plani nyingine ya zile fedha ni kuweza kuwasaidia wanajamii, hasa wale ambao walikuwa tayari wanafanya shughuli zao za kiuchumi katika visiwa hivyo, ikiwemo wakulima pamoja na wavuvi, na zaidi ni kulenga katika kuwapa zana, vitendea kazi, lakini vile vile kuwajengea uwezo wa kujenga ufanisi katika zile shughuli zao, lakini elimu ya uhifadhi, kwa sababu wavuvi wetu tunafahamu kwamba ni wavuvi ambao pengine namna ambavyo wanaovua sio endelevu au ni hatarishi kwa mazingira. Kwa hiyo fedha hizi zinalenga sasa katika kutoa elimu ya namna gani mvuvi anaweza kuvua in a sustainable way ambayo italinda mazingira, lakini itamwezesha yeye kuendelea kupata kipato chake, lakini na jamii yake au kizazi chake kinachokuja vile vile kikaendelea kunufaika na mazingira ambayo anayafanyia kazi. Kwa hiyo fedha hizo zitafanyiwa kazi hiyo, na niwaondoe wananchi hofu kwamba hakuna hata senti 5 ya hizo fedha itayokuja kutumika kinyume na mipango ambayo imewekwa Na serikali, na udhibiti wake na usimamizi wake unasimamiwa moja kwa moja na hazina kama sheria za nchi zinavyoelekeza. Kwa hiyo ni fedha nyingi kwa kweli, na tunaamini zitaenda kutusaidia angalau katika hizi hatua za mwanzo kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri katika hivi visiwa.
Kakausi.
Naam kaka Hilmi, endelea.
Ah, okay, sana kwa naomba na mimi niulize maswali machache, lakini kabla ya kuuliza kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa muda wake na maelezo yake mazuri kabisa ambayo alikuja kutupatia hapa. Kwa kuwa nimeingia mara baada ya kipindi kuanza, nimechelewa kidogo. Kwa hiyo maswali yangu pengine nitakayoyauliza yalikuwa yameshajibiwa na maelezo mazuri na marefu aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mudrik, basi nitaomba radhi na pengine hatakuwa na ulazima wa kunijibu. Naomba niulize swali la kwanza, vipi ukodishaji huu, kuna utafiti wowote umefanywa katika hiyo ardhi au katika hivyo visiwa kwamba kuna uwezekano kuwa kuna nishati ya mafuta na utaratibu ni upi endapo hapo pahali patabainika mafuta, lakini bado itakuwa tupo ndani ya lizi ya huyo mtu ambaye amekodishwa. Hili swali langu la kwanza. Na swali jingine, miongoni mwa maelezo yako hapa umetueleza kwamba kulifanywa ufisadi huko kwa kukodishwa visiwa hivi kwa malipo ya dola 2,000. Ni kitu ambacho hakiingii akilini manake. Kwa bila shaka hawa watu walikuwa kuna pesa nyingi ambazo wao wanazipokea nje ya hizo dola 2,000. Utaratibu gani mumechukua hawa watu kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria wao binafsi ambao ikiwa kama ni Wazanzibari wenzetu, halafu na hao walokubali kushirikiana nao, kwa sababu wapo watu wanakuja kuwekeza katika nchi nyingi za Kiafrika kwa lengo wanajua kwamba hawa ni watu wajinga na bado wanahitaji kupelekwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo wao wanayafanya hayo kwa kujua. Vipo wawekezaji wa aina hiyo, mmejipanga vipi kuwadhibiti na hawa ambao wamepewa lizi yao inamaliza muda gani? Hili swali langu la pili. Na la tatu, pengine miaka 35 nahisi mimi ni mingi. Kwa nini msitoe kipindi cha miaka labda 10 au 15 ili mkaona maendeleo mazuri ya pale pahali, alafu baada ya kipindi hicho mumwongezee mtu, kwa sababu hamtafunga milango baada ya mtu kumkodisha mara ya kwanza. Mtamwambia endapo utafanya vizuri katika kipindi hichi, maana yake tutaweza kukupatia tena kwa mara nyingine. Na kwa sasa nimalizie suala la mwisho ili niwape fursa watu wengine. Fedha ambazo umezitaja hapa ni nyingi. Kama serikali mmechukua hatua gani fedha hizi kuzirejesha kwa wananchi katika miradi ya maendeleo? Kwa mfano mimi nikiwa kama Mzanzibari, nafikiri jambo la kwanza ambalo binafsi linanikera ni kuona nchi ambayo imezungukwa na bahari na ukichimba nafikiri labda mita 10 kwenda ardhini unayakuta maji, lakini maji ni shida, na huduma ya umeme, maanake tupate umeme kutoka Tanganyika. Kwa nini miongoni mwa fedha hizi serikali isituambie tutachukua labda asilimia 30 au 50 ya fedha hizi tutaanzisha mradi mkubwa kabisa wa umeme Unguja pamoja na Pemba, ili Zanzibar iwe inajitegemea kwa umeme wake pamoja na hivi visiwa vilivyokodishwa. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu kwa maswali mazuri sana, na nikupongeze licha ya kwamba ndio umeingia, lakini kwa kweli maswali ambayo umeuliza bado yako relevant na hii discussion ambayo tunaenda nayo. Kuhusu swala la rasilimali ambazo zinakuwepo katika maeneo haya ya visiwa, hii kwa mujibu wa sheria ya ardhi, sheria mama ya ardhi ni kwamba ardhi yote kwanza ni mali ya serikali pamoja na kilichomo katika ardhi yenyewe. Kwa hiyo kama inatokezea labda yatagundulikana mafuta kwamba yapo katika lile eneo, ile haimpi exclusivity yule mwekezaji, bado ile rasilimali inabaki kuwa ni ya serikali. Lakini kwa visiwa hivi ambavyo tumevitoa, tumejiridhisha kwamba rasilimali hiyo haipo na wala sio maeneo ambayo yapo chini ya utafiti ambao unaendelea sasa hivi kwa masuala ya mafuta. In fact vile visiwa vya I mean, visima vya Ras Al Khaimah, zile blocks ambazo zinafanyiwa tafiti na Ras Al Khaimah viko kwenye tunaita yale maeneo ya exclusive economic zone. Kwa hiyo ni mbali sana na hivi visiwa ambavyo tayari tumeshavitoa kwa ajili ya uwekezaji. Sana sana ni haya mambo ya matumbawe, michanga, Seagrass, yani kuna features nyingine ambazo zinaendana tu na mandhari halisi ya kile kisiwa kutokana na nature jinsi ambavyo imewekea, lakini sio kwamba kuna rasilimali za mafuta. Lakini tukija katika muda wa lease, miaka 33 ile ni kumpa comfort mwekezaji kwamba unaweza ukakaa katika muda huo na ukaendelea kufanya uwekezaji wako na at least ukapata return ya investment yako. Tukumbuke kwamba uwekezaji huu ni mkubwa sana na unatumia fedha nyingi sana, na lengo kubwa la mwekezaji ni kuhakikisha kwamba anarejesha fedha yake, lakini anapata faida. Sasa mtu amewekeza milioni 80, huwezi kutegemea kwamba ndani ya miaka 10 tayari ile milioni 80 yake itakuwa imesharejea, hata kama kutakuwa kuna clause labda ya kurenew kila baada ya miaka 10 itapofika, lakini inampa amani au inampa imani kwamba kama atapata hiyo miaka 33 ambayo ndio standard, basi yeye ana uwezo wa kufanya shughuli zake kwa kipindi hiko mpaka akapata mrejesho wa pesa yake, lakini vile vile akaweza kupata faida. Na wao wanakuwa wana tayari wana hesabu zao ambazo wanakuwa wameshazifanya, wanajua matarajio yao lini fedha yao itakuwa imerejea. Kwa hiyo hiyo miaka 33 ni kumpa comfort tu kwamba uwekezaji wako uko salama kwa muda kwa kipindi hiko bila kuwa na hofu ya pengine kuweza kuja kuondolewa kabla ya wakati. Kuhusu swala la upotevu ama ufisadi ambao pengine ulifanyika hapo nyuma, unajua Mheshimiwa Rais amekuja na sera yake kwamba hatofukua makaburi, na mimi naunga mkono sana hiyo sera kwa sababu tukianza kuanza kazi hapa ya kutafutana na kuwindana, hatutokuja kufanya kazi za maendeleo. Maana yake itakuwa ni chuki na uhasama na kulipiziana visasi. Sasa hata ile focus yenu ya kuweza kufanya shughuli za maendeleo nayo itakuwa haipo. Kwa hiyo mwenyewe amesema kwamba sisi tunaanza na ukurasa mpya. Ukiharibu hapa ambapo yeye sasa yupo madarakani, hapo utachukuliwa hatua, na kweli amethibitisha kwamba hana muhali katika hilo. Na upotevu ambao umetokea nyuma ni mikataba mibovu tu. Kwa mfano kama hilo swala la lease ya kulipa dola 5,000 kwa mwaka ni mikataba ambayo pengine kutokana na knowledge yetu ndogo kwa wakati huo pengine tulikuwa tunahisi kwamba tumepata, lakini ukiangalia kwa uhalisia na market jinsi ilivyobadilika, kweli umeona kwamba tulikuwa tunapoteza sana. Sasa sisi ni wajibu wetu kujifunza kutokana na makosa hayo, na ndio maana tumesema kwamba kwanza tuka review hiyo list, lakini vile vile tukasema utatutangulizia pesa yetu ya awali ili tuweze kujiridhisha kwamba kweli unayo nia thabiti ya kuweza kuwekeza, na imesaidia sana hiyo, kwa sababu sasa tunaona kwamba wawekezaji ambao wanakuja ni wale wawekezaji ambao kweli wana uwezo wa kufanya hizo shughuli. Lakini kuhusu matumizi ya hizi fedha nilizielezea hapo awali kwamba zina lengo zaidi ya kuboresha ile miundombinu ya msingi ambayo serikali ilipaswa tayari kuzifikisha katika hivi visiwa. Kama tunavyojua hivi visiwa viko mbali kidogo na kisiwa kikubwa, kwa hiyo hakuna huduma za msingi za maji, umeme, barabara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo milioni 19 dola ni pesa nyingi, lakini ukiangalia kwa matumizi yake na nini ambacho kinatakiwa kifanywe katika hatua za awali, unaweza ukakuta sio pesa nyingi sana. Lakini vile vile fedha hizi hizi zinatakiwa ziende kwa wanajamii ambao wanaishi katika vile visiwa, ikiwemo wale wavuvi ambao wapo katika yale madiko. Nikasema hapa kwamba tunatakiwa tuwajengee uwezo ili waweze kuvua kwa mbinu ambazo ni endelevu.
Sustainable fishing practices, lakini kuwaekea madiko, kujenga mazingira mazuri katika madiko ikiwemo masuala ya kuwaekea vyoo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo pesa imekuwa earmarked kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizo, ukiachilia mbali sasa kile ambacho mwekezaji naye atatakiwa aje akifanye kama sehemu ya mkataba ambao atakuwa ameingia na serikali. Naamini nimekava maswali yote.
Shukran sana Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa majibu yako mazuri. Kaka Usi, naomba tuwape fursa na watu wengine. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwanza nitoe shukrani za pekee kwako na watu wote ambao tuko hapa kwa kujitolea muda wako kuwa nasi katika kujibu maswala na vile vile kutuhabarisha habari hiyo. Lakini vile vile nimepata masikitiko makubwa kiasi kwamba ni kwamba akili yangu kidogo imekuwa imehemewa baada ya kusikia ni kwamba kuna kisiwa serikali ilikuwa inapokea dola 5,000 kwa mwaka, na kiangalia hicho kisiwa pengine ndicho kisiwa kikubwa ambao tajiri namba moja kwa wakati huo ndo alikuwa anakimiliki. Kwa kweli ni kitu cha kinatia uchungu katika mazingira kama hayo. Lakini sitaki kuzungumza mengi na sitaki mimi leo niwe muulizaji. Napenda zaidi kutoa nafasi hii kwa watu wengine mimi nitakuwa najifunza tu zaidi leo, waweze kuuliza maswala, na yule ambaye atakayeuliza swali tutamuomba akesha ajishushe yeye mwenyewe apate awape fursa watu wengine na wao wapate nafasi na fursa ya kuuliza maswala. Kaka Haji.
Asante sana, shukran, jazakallah khair. Anyway, nianze kwa kwanza kumshukuru kwanza Mheshimiwa Mudrik Soraga kwa kuungana nasi katika siku ya leo kutupatia majibu kuhusiana na ukodishaji wa visiwa vya Zanzibar, na masuala mengi yameulizwa na majibu yake yalikuwa mazuri. Nikianzia na maelezo yake kwanza yalikuwa mazuri na nimeyafahamu vizuri, lakini bado kutakuwa kuna masuala zaidi huko mbeleni, ila mimi sitokuwa na masuala juu ya ukodishwaji wa visiwa. Mimi nitakuwa na masuala kwa vile yeye ni waziri wa uwekezaji. Sasa suala langu litakuwa ni general tu fupi, labda Hilmi aliligusia kwa kiasi fulani hivi, lakini liko kwenye upande huu kwamba kuhusiana na masuala ya uwekezaji lazima kutengenezwe mazingira mazuri ambayo yatawavutia wawekezaji, lakini mazingira hayo pia yenye manufaa kwa wananchi wenyewe moja kwa moja. Sasa katika huo uwekezaji, je, serikali ilikuwa ina mipango gani katika kuimarisha huduma muhimu za kijamii, mathalan huduma ya umeme, maji, na katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia sasa hivi kuwa na huduma ya internet ni suala zuri sana. Kwa hivyo kama mathalan tumeli experience hapa hapa chumbani alikuwa akipata changamoto ya kimtandao kuingia na kutoka. Kwa hivyo obviously ni wazi kwamba bado kuna changamoto kubwa kwenye suala hilo la huduma ya internet. Sasa serikali imejipanga vipi kuimarisha huduma hizi ambazo zitakuwa ni chachu katika kuvutia hawa wawekezaji, lakini pia moja kwa moja zinaleta manufaa kwa wananchi? Kwa hiyo swali langu liko hapo kwamba serikali imejipanga vipi, ina mipango gani katika kuziimarisha huduma hizi, kwa sababu bado naona kuna malalamiko kuhusiana na huduma hizi kwa wananchi wenyewe, achilia mbali kwamba wawekezaji kuja. Kwa hivyo ikiwa huduma hizi zitaimarishwa, basi hakika na hata wawekezaji wakija, basi watavutiwa sana. Kwa hivyo suala langu mimi liko hapo. Asante.
Asante sana ndugu Haji. Nafikiri swala lako liko broadly sasa kwamba mikakati ya ujumla ya serikali katika kuboresha mazingira ya uwekezaji, sio lazima katika aspect ya visiwa, lakini kwa maana ya Zanzibar kwa ujumla wake.
Sawa sawa.
Kama nime okay, sawa. Nashukuru sana. Ni swali zuri na kwanza tunafahamu kwamba ili uweze kuvutia uwekezaji, manake lazima uwe una sera, uwe una sheria ambazo kwanza zitakuwa ni rafiki kwa uwekezaji. Na katika hatua za awali ambazo sisi tulichukua, kwanza ni kwenda kuangalia sheria zetu. Je, zinatoa uwepesi katika utoaji wa huduma kwa mwekezaji anapokuja? Kuna ufanisi katika mifumo yenu? Je, tunatoa maamuzi ya haraka tunapotoa vibali?
Yaani hivi ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uviangalie. Vinawezekana vikaonekana ni vitu vidogo, lakini ni vitu ambavyo ukiviangalia kwa undani wake ni vitu ambavyo vinaathiri sana maamuzi ya mwekezaji kuchagua kama aje Zanzibar au aende Seychelles. Kama mwekezaji amekuja kuwekeza Zanzibar na inamchukua miezi 6 mpaka kupata investment certificate, lakini akienda Seychelles inamchukua wiki moja, bila shaka mwekezaji huyo ataenda Seychelles kwa sababu Seychelles wana maamuzi ya haraka na hakuna bureaucracy katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo jambo la mwanzo ilikuwa ni hili la kuimprove administrative aspects za utoaji wa maamuzi ya mwekezaji, na hili tumefanya mambo kadhaa. Kwanza tumeenda kubadilisha sheria yetu ya uwekezaji, hasa ule ambao unashirikisha ubia baina ya serikali na sekta binafsi, miradi ile ya PPP, ambapo tumeweza kufanya mabadiliko kwenye unsolicited projects. Hapo mwanzo ilikuwa miradi hii ya PPP ambayo ni unsolicited ilikuwa unamshindanisha yule mwekezaji ambaye amekuja na ile concept yake au amekuja na fedha zake, lakini baadaye unamsubject to tendering au unamsubject to competition, kitu ambacho kilikuwa kinawakimbiza wawekezaji wengi sana kuona kwamba intellectual property zao hazilindwi kwa sababu yeye amekuja na concept, amekuja na fedha, lakini bado unamsubject to a tendering process. Kwa hiyo tulienda kuibadilisha hiyo sheria na sasa hivi tunashukuru kwamba applications za unsolicited projects zimekuwa ni nyingi sana. Lakini hatua nyingine ni kuweka improvement kwenye one stop center yetu, ambayo hii ni kituo ambacho kinatakiwa kitoe huduma zote ambazo mwekezaji anatakiwa azipate pahala pamoja. Kwa maana anapokuja mwekezaji kutaka investment certificate, akitaka kibali cha ukaazi akipate pale pale sehemu ile ambapo anaomba, lakini akitaka kibali cha kazi aweze kukipatia pale pale. Hapo mwanzo huduma hizi zilikuwa zinapatikana kwenye taasisi husika. Kwa hiyo anaweza akaja kwenye mamlaka ya uwekezaji akapewa fomu ya uwekezaji, lakini baadaye akalazimika kwenda uhamiaji kwa ajili ya kufuatilia kibali cha ukaazi, akaenda kamisheni ya kazi kwa ajili ya kufuatilia kibali cha kazi, akaenda mamlaka ya usajili wa biashara, Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo unakuta anachukua muda mrefu sana mpaka kupata kibali, na humo mote anahangaika yeye mwenyewe. Na tujue mwekezaji anapokuja ni mgeni, kwa hiyo hajui watu, na matokeo yake unakuta kunakuwa kuna matukio ya rushwa mengi sana kwa kila hatua ambayo anapitia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliliona hiyo kama ni changamoto, na miongoni mwa maagizo yake ya mwanzo kabisa ilikuwa kuhakikisha kwamba One Stop Center kweli inafanya kazi kama One Stop Center. Lakini vile vile tumesema tuweke guideline, investment guideline, kitu ambacho pia kilikuwa hakipo, ili mwekezaji kabla hata hajachukua hatua maamuzi ya kuwekeza ajue fursa ambazo zipo, incentives, tax incentives, non-tax incentives ambazo zipo, ili anapokuja hapa au kabla hajaja basi anaweza kumake an informed decision. Kwa hiyo hizi ni administrative aspects za hatua ambazo tumechukua kwa ajili ya kuboresha mazingira ya uwekezaji, na tunapokea maoni, tunafanya vikao mara kwa mara na wadau kuweza kupokea maoni yao, maeneo gani ambayo wanahisi tunahitaji kuya improve. Na kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa sana. Kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana. Wenzetu ambao pengine miaka ya nyuma walikuwa wametukimbia, sasa hivi tunaona wanarejea nyuma. Kuna wawekezaji mimi ambao naongea nao walikuwa wana nia ya kuwekeza labda miaka 7 8 nyuma, lakini wamezungushwa miaka yote hiyo na hawakupata investment certificate. Lakini baada ya kuona nia njema na hatua ambazo serikali imekuwa ikichukua, sasa hivi wale wale wanarudi, kwa sababu bado walikuwa wana imani au wana matumaini makubwa sana juu ya fursa ambazo zipo hapa. Na kwa upande mwingine sasa, katika swala la miundombinu, hard infrastructure, ili nchi iweze kupiga hatua zaidi, manake lazima uwe na miundombinu ya uhakika Ambayo inaleta ufanisi kama ni katika masuala ya usafiri, manake huo na barabara za uhakika, na katika kama ni masuala ya usafiri wa bahari, manake huo una bandari ya uhakika, lakini katika masuala ya uzalishaji, manake huo una umeme wa uhakika. Na humu mote tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya barabara katika bajeti ya serikali kuanzia mwaka 2020/21 na hii ambayo tunaenda, tumedhamiria kujenga barabara zaidi ya kilomita 500 ambazo zitakuwa zinaunganisha visiwa vyetu Unguja na Pemba. Lakini tuna mpango wa kujenga barabara za ndani zaidi ya kilomita 270 na tayari EPC plus finance contractor kutoka Uturuki ameshapatikana na hiyo kazi imeshaanza kufanyika. Lakini kwa upande wa bandari tumesema kwamba bandari ya Malindi haitusaidii kwa uchumi ambao tunataka kwenda nao. Ni bandari ambayo iko too congested, ni imeshakuwa ni ndogo, imeshapitiwa na wakati, miundombinu yake ni ya zamani. Kwa hiyo sasa long term tumeamua kwamba tutaenda Mwanga Pwani kule kaskazini Unguja, ambapo tutajenga multipurpose port ambayo itakuwa na aspects mbalimbali ikiwemo dry dock, container terminal, itakuwa na ICD kule, itakuwa na LNG, LPG plant, itakuwa na chelezo kwa ajili ya kufanya ship repairs na logistic park. Kwa hiyo itakuwa ni multipurpose port ambayo ni ya kisasa na tunaenda vizuri mpaka sasa hivi, na kwa kushirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa Oman Investment Authority ambao wamekamilisha feasibility study pamoja na master plan, na wao wenyewe tupo katika negotiations, tumefanya concessions za kuwapa waanze sasa ujenzi wa bandari yani waeke ile container terminal pamoja na dry goods. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo katika hatua nzuri, na lengo ni kwamba by 2025 at least katika 50% ya ile bandari ya Mwanga Pwani iwe imekamilika. Halikadhalika ukija katika swala la umeme, sasa hivi tunategemea umeme kutoka kwa wenzetu bara, ambapo tunatumia ile underwater submarine cable, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi tunatumia ile cable uwezo wake ni megawatts 100, na sasa hivi sisi tunatumia megawatts 80. Peak hours inaweza ikafika mpaka megawatts 90. Kwa hiyo tunaona kwamba energy demand yetu ni kubwa sana vis-a-vis umeme ambao tayari unakuja kutoka bara, kwa sababu umeme wa bara sasa hivi tunatumia zaidi ya megawatts 90 katika megawatts 100 ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo tumealika wawekezaji kuja kuwekeza kwa kutumia solar, na sasa hivi tuna kampuni ambayo tuko katika hatua za mwisho za majadiliano ili waweze kuwekeza nayo. Barabara ndio hivyo tumeshaanza kuzijenga, bandari ndio hiyo tumeshamaliza mashauriano na Oman Investment Authority, umeme ndio hivyo. Na naamini sasa kwamba miundombinu hiyo ikishakaa vizuri, basi pia itaendelea kuvutia wawekezaji wengi zaidi kuweza kuja.
Asante sana mheshimiwa, na labda kwa kuongezea tu kidogo, maybe ufafanue kidogo, tufafanue hii miradi ya PPP, labda tu kwa ufupi tu tueleze ndo miradi gani hiyo PPP ina stand for what?
Okay, PPP ina stand for Public Private Partnership, na hii ni miradi ambayo inakuwa ni ya ubia baina ya serikali na sekta binafsi. Tunajua serikali ina njia tatu za kuweza kufinance miradi yake ya maendeleo. Moja, inaweza kufinance kupitia budget. Ya pili, inaweza kufinance kupitia fedha za wahisani, na tatu, inaweza kufinance kupitia ile inflow ama kukopa. Sasa kuna unapoingia katika miradi hii ya PPP, kuna wawekezaji ambao wanaweza kuja na fedha wakasema kwamba sisi tuta develop mradi fulani, tutakujengea, Tutafanya procurement, tutafanya engineering, tutakupa na pesa kwa ajili ya kutekeleza huo mradi, lakini tunaingia ubia kwa pengine labda miaka 20, 25, ambapo tutaenda mpaka tutapokuwa tumerejesha fedha yetu, then tutakukabidhi ule mradi. Kwa hiyo ile ina miradi ukisikia build, operate, transfer, ndio inakuwa miradi ya aina hiyo, kwamba serikali pengine haina fedha kwa wakati ule, lakini inaingia na ubia na mtu ambaye ana fedha kwa makubaliano mahususi ili kuweza kutekeleza ule mradi, na baadaye mradi ukishajilipa yule mtu anaondoka, anatuachia mradi wetu. Kwa hiyo tuna miradi kwa mfano kama huu mradi wa bandari ni mradi ambao utatengenezwa kwa mfumo wa PPP. Serikali kama serikali hatuna labda bilioni 2 dola kwa ajili ya kuweza kujenga hizi bandari, kwa sababu ni mradi mkubwa, una gharama kubwa sana. Kwa hiyo tutaingia ubia kwa kitu kama hiko, lakini kuna miradi hii ya ujenzi wa hospitali, kuna miradi hii ya ujenzi wa storage facilities za matenki ya mafuta na gesi. Kuna miradi ya masuala ya deep sea fishing huko, kununua mameli makubwa ambayo yataenda kwenye bahari kubwa kwa ajili ya kufanya shughuli za uvuvi. Hii ni miradi ambayo tunataka kuifanya kwa mfumo huo. Mradi huu wa uvuvi, kwa maana ya uvuvi wanaita uvuvi wa nchi kavu, mariculture. Hii ni miradi mikubwa nayo ambayo pia inaweza kufanyika kwa mfumo wa PPP. Yeah. Kwa hiyo ni baadhi ya miradi tu, lakini tuna miradi mingi sana ambayo tumeiweka inahitaji fedha nyingi, serikali haina, lakini inaweza kuingia ubia na mkakubaliana, alafu baada ya muda fulani mkishamaliza unarejeshwa ule mradi, unakuwa uko chini ya miliki ya serikali moja kwa moja.